Lazima wawepo kujibu hoja za madiwani. Hapo ndipo tutajua vipaumbele ambavyo wamevipanga vinaendana na mahitaji ya wananchi kwenye kata zetu. Hiyo ni maelekezo ambayo nimeyatoa nikiwa Njombe na tayari nataka kuona utekelezaji wake. Lakini pia nimeelekeza regional manager wa TARURA kote nchini, kila mwezi nataka performance report kwenye deski yangu ofisi ya Rais TAMISEMI. Wale ambao watakuwa ni wazembe, ripoti hizo zitanisaidia kujua ni regional manager yupi kwenye mkoa upi atoshi, ili apishe mwingine aingie, kazi iendelee. Na ndani ya serikali, baraza la mawaziri nimeshauri utaratibu wa mwaka jana tuuboreshe, lakini uendelee, kwa sababu sisi wabunge na waheshimiwa madiwani tunapofanya mikutano kwenye vijiji na kata, kero tunakuwa tunazisikia. Kabla ya msimu wa mwaka jana kulikuwa kuna maswali mengi kuhusu kahawa malipo kuchelewa. Kabei kalikuja akakuwa kazuri sana, lakini angalau fedha ilienda kwa mkulima moja kwa moja. Kwa hiyo kinachokuwa kizuri lazima tukiboreshe na kiendelee. Kwa kwenye utaratibu wa kahawa, ule utaratibu wa mwaka jana tutauboresha, lakini utaratibu huo utaendelea.
Mwaka 2021 kuanzia mwezi Januari hadi Disemba, mkoa wetu umepokea takribani shilingi bilioni 52.2 ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Fedha hizo zimeweza kujenga vyumba vya madarasa 881 na mabweni mawili. Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wameendelea kupata elimu kwa mafunzo na elimu bila malipo. Mkoa unaendelea kukamilisha taratibu za ujenzi wa shule mpya za sekondari 10, moja kila wilaya na shule 3 halmashauri za wilaya ya Muleba. Bado tumepokea shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi shule mpya ya mkoa wa sekondari ya wasichana. Huo ni utekelezaji wa ilani katika sekta ya elimu. Upande wa afya, mkoa umepokea fedha za kujenga majengo matatu ya huduma za dharura na jengo la wagonjwa mahututi moja, nyumba saba za watumishi wa serikali 3 in 1 ambazo ujenzi wake unaendelea. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimeona nitaje utekelezaji juu ya ilani angalau kwa kugusa sekta hizi muhimu, kwani zinawagusa wananchi wote, na haya ni mapinduzi makubwa ya utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa katika mkoa wetu wa Kagera.